Yes, ebana, kiungo wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho tayari amekwisha kuwasili kule nchini Morocco kwa ajili ya hafla ya utoaji tuzo za shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambapo tunajua Pape Ousmane Sakho anawania tuzo ya goli bora la mwaka, goli ambalo alifunga dhidi ya ASEC Mimosas katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukipitia katika peji za CAF kuhusiana na voting ama upigaji kura jinsi ambavyo unaendelea, unaweza ukaona hapo watatu walioingia top 3 ni Zouhair El Moutaraji ambaye ana asilimia 28 mpaka hivi sasa ya kura zote, lakini Gabadinho Mhango ambaye alifunga bao lake katika timu ya taifa ya Malawi kwenye AFCON ana asilimia 13, na Pape Ousmane Sakho ana asilimia 60 ya kura zote ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa, japo zinaenda zikidrop. Ukicheki dakika 10 zilizopita El Moutaraji ameshafikisha asilimia 34, Pape Ousmane Sakho ameshuka kutokea asilimia 60 mpaka asilimia 54, na Gabadinho Mhango naye amepanda kutoka asilimia 13 mpaka asilimia 14. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo voting inaendelea, lakini bado still Pape Ousmane Sakho ana nafasi kubwa kwa sababu kura zinafungwa leo na utoaji wa tuzo ama hafla hiyo itafanyika kule nchini Morocco siku ya tarehe 22. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hii ni nafasi muhimu sana, na hata ukipitia peji za Simba wametangaza siku ya leo tarehe 21 saa 7 mchana itakuwa ni zoezi rasmi ama ni muda rasmi wa wana Simba kwenda kumpigia kura Pape Ousmane Sakho, na kufanya hivyo kuta boost nafasi yake ama kura zake, kwa sababu hili ni goli ambalo linashindaniwa kwa kura. So hiyo basically kwa Simba kufanya hivyo watafanya kampeni iweze kuwa kubwa, lakini pia waweze kupata kura nyingi zaidi na waweze kumfanya Pape Ousmane Sakho ashinde bao hilo, bao bora ambalo alilifunga dhidi ya ASEC. Lakini pia kushinda katika tuzo hizo kutaitangaza Simba katika level nyingine. Kumbuka hizi ni tuzo ambazo zinahusisha wachezaji wa Afrika, yani Afrika nzima. Kwa hiyo hapo unazungumzia kina Edouard Mendy ambao wanacheza Chelsea, kina Sadio Mane, wangapi wachezaji ambao wote wako Ulaya watahudhuria katika tuzo hizo. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuonekana pale kwenye tuzo kwanza ni branding ya hali ya juu, lakini pia kitendo cha Pape Ousmane Sakho akifanikiwa kushinda tuzo hiyo, basi itaitangaza Simba kidunia, lakini pia itamtangaza mchezaji kama mchezaji, na anaweza milango yake ikafunguka, na milango ya Pape ikifunguka katika pengine timu za Ulaya, basi pia Simba itakuwa inatizamwa kwa jicho la tatu kutokana na kuwa na aina kaliba ya mchezaji kama Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo nimeona ni ku-update kuhusiana na swala hili la tuzo.
Ah. Binafsi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,